Airport uliondoka na msafara wako, ile ilikuwa ni kuwatambulisha kwamba mnapokuja hapa wasanii wake sio kinyonge vile.
Sio kama tunataka, ni sio kinyonge. Yani sisi sio, yeah, yani ni tunataka vitu hivi viwe vingi ili na tuonyeshe how much tuko serious na biashara na biashara inatulipa. Unaona Bro Diamond kasababisha michuma ile imekaa pale. Rema akipita akisoma pale Simba, anauliza Simba ni nani? Diamondplatnumz. Kwamba tunaweza na tunaweza kufanya zaidi ya wanavyofikiria. Lakini kikubwa leo, yani watu wote wakae live waangalie, kiukweli tunaenda kuheshimisha nchi.
Hiyo neno lake la mwisho, tunaenda kuheshimisha nchi. Anaitwa Nandy ambaye ameweza kufunguka mara baada ya kuweza kufika Zanzibar. Naye pia amefika kwa msafara ambao alisindikizwa na ndinga za kutosha sana. Amefika kwa private jet hiyo bana Zanzibar. Ametoa hivyo ni official Nandy ambaye ameweza kutua Zanzibar kwa ajili ya usiku wa tuzo za Trace ambazo zinafanyika Zanzibar tarehe 26 Februari mwaka 2024. Pia amezungumza juu ya wasanii wa Bongo kuweza kufanya hichi kitu ambacho wakiweza kufanya, yaani wameingia hawaingii kinyonge.
Ukiingia pale unakutana na gari za Diamond Platnumz zimejipanga pale, lakini pia wewe ulivyokuwa unaenda airport uliondoka na msafara wako, ile ilikuwa ni kuwatambulisha kwamba mnapokuja hapa wasanii wake sio kinyonge vile.
Huyo hapa amefunguka Nandy, msikilize by the way another time.
Sio kama tunataka, ni sio kinyonge. Yani sisi sio, yeah, yani ni tunataka vitu hivi viwe vingi ili na tuonyeshe how much tuko serious na biashara na biashara inatulipa. Unaona Bro Diamond.